Ni shirika ambalo linafanya kazi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusaidia utoaji wa huduma kwa Watanzania wote katika maeneo ya HIV na UKIMWI, lakini eneo la kifua kikuu, eneo la kupambana na ukatili wa jinsia, lakini kuwasaidia wale manusura waliopatwa na ukatili wa kijinsia. Tunafanya kazi ya kutoa elimu na huduma za uzazi wa mpango, lakini vile vile tunafanya kazi ya kupambana na saratani ya mlango wa kizazi kupitia utoaji wa elimu, utoaji wa chanjo kwa mabinti, lakini vile vile uchunguzi na matibabu ya wale ambao wana viashiria na wale ambao wana saratani za mlango wa kizazi. Lakini tunafanya huduma za kifua kikuu. Baada ya miaka takriban 140, wote hapa tulikuwa tujazaliwa, kwa mara ya kwanza katika jiji la Dar es Salaam hapa hapa Tanzania, kifua kikuu kiligundulika duniani, na kiligundulika na mwanasayansi ambaye alikuwa akifanya kazi katika hospitali zetu za hapa nchini, na huo ulikuwa ni ugunduzi wa kidunia. Watu wengi walikuwa wakifa miaka hiyo kwa ugonjwa ambao ulikuwa bado haujagundulika ni ugonjwa gani hasa. Imani mbalimbali zilikuwepo, lakini kupitia watu kama ninyi ambao walienda shule vizuri, wakajifunza mambo na wakaelewa, wakafanya tafiti mbalimbali, wakaja wakagundua kwamba ugonjwa unasababishwa na aina fulani ya bakteria, ambao bakteria huyo baada ya muda wakaja na tiba yake, lakini wakaja vile vile na chanjo ya huo ugonjwa ambao watoto wetu hapa nchini na duniani kote huwa wanapata chanjo ya kujikinga na ugonjwa wa kifua kikuu. Sasa leo baada ya miaka takriban 140 bado kifua kikuu kinaendelea kuwa ugonjwa tishio, inaendelea kuwa ugonjwa ambao unaokumba watu wengi na watu wengi wanapoteza maisha kutokana na huu ugonjwa. Kuwepo kwa ukimwi mwaka 83, miaka 41 sasa, kwa kiasi kingine umesaidia huko miaka ya nyuma. Pengine mmekwisha elezwa namna gani kifua kikuu kinaambukizwa, lakini ningependa kuambia kwamba ni rahisi sana watu kupata maambukizi ya kifua kikuu, lakini ni rahisi zaidi kwa watu kuweza kujikinga na maambukizi ya kifua kikuu. Lakini sasa tukiwa 2024, kwa wale ambao watapata changamoto za kifua kikuu, ni rahisi sana kuweza kupata matibabu stahiki na kuweza kupona pasina shaka. Kwa wale wenye umri kama wangu, zamani ilikuwa ni changamoto sana Watu kuelewa kifua kikuu ni nini, na ilikuwa ni changamoto zaidi kuweza kuchunguzwa na kubaini ugonjwa wa kifua kikuu, na ilikuwa si huduma ambayo inaweza kupatikana kirahisi katika hospitali au vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Baada ya uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali, lakini wadau mbalimbali kama USAID Afya Yangu, takriban kila zahanati, kila kituo cha afya na hospitali, huduma hizi za kifua kikuu kuanzia elimu, uchunguzi, lakini matibabu vinapatikana. Vinapatikana bure, vinapatikana jirani na makazi ambayo sisi tunaishi, na matibabu yake ni bure kwa kila mtu.
Kwa majina naitwa Isabela Nyamizi, ni daktari msimamizi wa huduma za kifua kikuu na katika mkoa wa Singida kupitia mradi wa USAID Afya Yangu kanda ya Kaskazini. Sisi kama wadau tumeshirikiana na timu ya mganga mkuu wa manispaa katika kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani. Kwa upande wa manispaa waliweza kuona kwao ni vema wakaadhimisha leo tarehe 23 badala ya kesho tarehe 24 ambayo inaadhimishwa kidunia, na katika level ya kitaifa itafanyika katika mkoa wa Dodoma. Lakini kwa upande wetu wa mkoa wa Singida kupitia manispaa ya Singida tumeungana pamoja na timu ya mganga mkuu wa manispaa, lakini tukaweza kujumuika na timu ya idara ya elimu. Shule hii ya sekondari ya Mwenge ni moja kati ya shule kubwa za serikali na za bweni ambazo pia kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukizitembelea kufanya uchunguzi wa kifua kikuu kwa wanafunzi ambao wanaishi hapa. Kwa mwaka jana, mwaka juzi tuliweza kubaini pia wanafunzi ambao wana tatizo la kifua kikuu na tukaweza kuwapatia matibabu. Basi kwa mwaka huu tukaona ni vyema tuje tujumuike nao kutoa elimu juu ya kifua kikuu na kufanya uchunguzi zaidi ili tuweze kuona kama kuna wengine wataweza kubainika kuwa na dalili tuweze kuwapa matibabu. Lakini zaidi ya kufanya yote haya, sisi kama wadau kushirikiana na serikali katika kipindi hiki cha kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani kimekwenda sambamba na uanzishwaji wa dawa kinga za kifua kikuu kwa wateja wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini pia kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao katika kaya zao wanaishi na watu wazima ambao wamebainika kuwa na maambukizi ya kifua kikuu cha makohozi. Kwa uanzishwaji wa hizi dawa kinga na dawa tiba za kifua kikuu ambazo tunaita za muda mfupi, na ni dawa ambazo zimeunganishwa zaidi ya aina moja ya dawa, zimeanza rasmi katika mkoa wetu wa Singida kuanzia mwezi huu wa 3. Kwa hiyo tunaendelea kupita katika vituo vya afya kutoa elimu ya ujuzi na namna ya kuhudumia wateja hawa na wagonjwa katika vituo vya afya ambavyo viko ndani ya mkoa wa Singida katika halmashauri zote 7. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea mpaka tutakapohakikisha dawa zimefika katika vituo ngazi zote, kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya na hospitali zote, ili kuweza kuhakikisha tunafikia lengo la kuwakinga hasa wateja ambao wanapata huduma za tiba na matunzo katika kliniki zetu katika hospitali zote za mkoa.
Kwa majina naitwa Rosa Majengo, ni daktari, nafanya kazi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Lakini pia ni mratibu wa huduma za kifua kikuu na ukoma kwa upande wa mkoa wa Singida. Na tunafahamu kwamba ifikapo kila tarehe 24 ya kila mwaka ni siku ya kifua kikuu duniani. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tukiwa miongoni mwa nchi 30 duniani ambazo zina wagonjwa wengi wa kifua kikuu, tunaungana na nchi nyingine zote kuadhimisha siku hii ya kifua kikuu. Kifua kikuu bado ni tatizo, na tukiangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani kwa mwaka 2021 ilikadiriwa kwamba wagonjwa 132,000 waliugua kifua kikuu, lakini miongoni mwao ni wagonjwa 87,415 peke yake waliweza kugundulika na kuwekwa kwenye matibabu. Kwa nini tunakiona hapo? Tunaona kwamba kuna kundi la watu ambao hatukuweza kuwafikia na kuwaweka kwenye matibabu karibu 35%. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya pia maadhimisho hayo ni kuendelea kutoa elimu na kukumbusha umma kwamba kifua kikuu bado ni tatizo na linahitaji juhudi za pamoja ili tuweze kutokomeza, kwa sababu tukiangalia tukiwaachia idara ya afya peke yao hawataweza. Tukiangalia mzunguko au mnyororo wa uambukizwaji wa kifua kikuu, tunaambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na tunapata maambukizi kwa mtu ambaye hajaanza matibabu. Sasa tunawezaje kukata mnyororo wa maambukizi haya? Tunataka tuwatafute wale wote ambao wana maambukizi na tuweze kuwaweka kwenye matibabu ili tuweze kuzuia maambukizi zaidi. Tusipo itakuwa ni changamoto, na ndio maana tuna kauli mbiu ambayo inasema kwa pamoja tunaweza kutokomeza kifua kikuu.
Kwa majina naitwa Madam Rabi Rubinza, ni mwalimu wa Mwenge Sekondari. Nipo hapa ni mmoja kati ambao wamehudhuria semina au mafunzo kupitia maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani. Kwa kweli mafunzo yamekuwa ni mazuri sana. Yako mambo mengi ambayo nimejifunza ambayo nilikuwa siyafahamu. Nikiwa na elimu yangu ile ile ya zamani, najua kama kifua kikuu kipo, lakini kwa takwimu ambavyo nimezisikia zikitamkwa sikujua kama ni kwa kiwango, nakiona mimi ni kiwango kikubwa kwa jamii yetu, nakiona ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nimejifunza jinsi gani ya kutambua dalili, jinsi ya kujikinga, jinsi ya kuhudumia au wengine ambao wanapata hayo maambukizi ya kifua kikuu. Lakini pia nimeona umuhimu wa kupima, na mimi leo niko tayari kupima. Nitakuwa mmoja kati ambao watapima afya kama ambavyo tumehamasishwa kupima, na mimi nitapima nijue status yangu.
Kwa jina naitwa Baraka Emmanuel Chakupewa, ni mwanafunzi wa kidato cha tano Mwenge Sekondari, combination ya HKL. Nafurahi sana kujiwa na huduma hii ya utoaji wa elimu kuhusiana na elimu ya kifua kikuu, lakini pia na virusi vya ukimwi. Ni elimu ambayo imetolewa kwa vijana wetu, wanafunzi wenzetu, lakini pia dalili tumeweza kuelimishwa kuhusiana na njia ambazo zinaweza kutoa ugonjwa kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini pia wametuonyesha kwamba mtu anayepokea au anayetumia dawa za ugonjwa wa kifua kikuu hawezi kumwambukiza mtu mwingine.
Gideon Yona Ali ni mwanafunzi wa Mwenge Sekondari, kidato cha tano, mchepuo wa CBG. Kipekee tunapenda sana kushukuru idara yetu ya afya kwa elimu nzuri waliotuletea hapa shuleni kwetu pamoja na jamii nzima kwa kupewa elimu ya kifua kikuu pamoja na ukimwi. Tunashukuru sana kwa sababu bila elimu huwezi ukafanya chochote. Elimu hii imetusaidia sana kutambua dalili, namna ya kujikinga na namna ya kupunguza maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Elimu iliyotolewa kama nilivyosema tayari imeshatutosheleza, lakini tumeambiwa dalili za ugonjwa huu wa kifua kikuu. Tumeambiwa dalili. Kwa hiyo nadhani sisi kama wanafunzi, lakini kama jamii yetu kwa jumla, dalili tumeshazifahamu kwamba dalili ni zipi. Kwa hiyo tuendelee kutafakari. Kama unaona dalili hizo unazo au rafiki yako au mtu mwingine anazo, basi ni vyema ukamwambia awahi katika vituo vya afya. Sisi wakati tunakuwa, ugonjwa ulikuwa ni hatari sana. Nakumbuka pale kijijini kwangu uliwahi kuua mtu mmoja zamani, nikiwa mtoto mdogo kama miaka mitatu, yaani nikiwa mdogo, umri wa kindergarten labda mitano sita hivi. Tuliogopa sana kwamba aliuawa na TB, kifua kikuu. Na wakati huo hospitali ilikuwa ni moja, nadhani kwa sehemu kubwa, kwa kanda ile ya kaskazini ilikuwa sehemu inaitwa Kibong'oto. Kwa hiyo ukisikia mtu amepelekwa Kibong'oto unajua huyu anaenda kufa. Those years. Na ukienda kule ni hospitali ilikuwa special kwa ajili ya TB. Lakini siku hizi tunaona kila mahali vituo vipo, hata hapo nje naona wanapima. Kwa hiyo na nimeuliza kwamba vipimo hivi vinatolewa kwa shilingi ngapi hapo nje, nikaambiwa kwamba ni bure. Kwa hiyo vile vile na waasa, baada ya hapa basi tupitie pale, wananchi wote ambao mko hapa tupitie pale tuweze kupata vipimo, basi tutoke tukiwa Tunajua afya zetu, na kama bahati mbaya umeupata ugonjwa huo, kwa sababu sio dhambi, inaweza kuambukizwa kwa namna moja nyingine kama tulivyoambiwa, basi ni vizuri sasa ukachukua tahadhari, kwa sababu sasa hivi ugonjwa huu unatibika na unapona kabisa, tofauti na siku miaka ya nyuma. Vifaa tiba vipo katika manispaa yetu na katika mkoa kwa ujumla, lakini hata Tanzania nzima, katika hospitali karibia zote sasa hivi vifaa tiba vipo na madaktari wapo wa kutosha. Lakini tumesikia mikakati mbalimbali inayochukuliwa na idara zetu za afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili gonjwa linatokomezwa. Tumesikia kwamba kuna kupima mara, lazima tupime mara kwa mara. Ni moja ya mikakati ambayo wanaifanya, wanapima mara kwa mara, watu wanahamasisha watu kupima, na ndio sababu wako hapa na hapo nje wanapima. Lakini wamefanya makongamano mengi kwa ajili ya kuhamasisha watu kupima na kujua namna ya kuweza kujikinga na ugonjwa. Lakini vile vile katika maadhimisho nilikuwa nauliza kwamba inakuwaje leo tarehe 23 wakati najua siku ya TB ni tarehe 24. Sasa bwana tunafanya tarehe 23. Lakini wakaniambia wataalamu hapa kwamba sisi kilele ni kesho na inafanyika kitaifa Dodoma. Kwa hiyo sisi tunaanza ili kesho tuungane na Tanzania wote kusikiliza tena makubwa zaidi, kwa sababu hii inafanyika katika level ya nini? Ya kitaifa. Nikaona kwamba hawa watu wana mikakati mizuri sana. Ndugu zangu mlioko hapa, inawezekana wananchi sio wengi kiasi hicho, lakini wanafunzi ndio wengi. Lakini kwangu mimi, kama nilivyotangulia kusema kwamba elimu haina mwisho na elimu ndio kila kitu. Kila mwanafunzi aliyeko hapa na kila mwananchi aliyeko hapa, mmoja anatosha kutoa ujumbe huu kwa watu zaidi ya 10, 20. Kwa hiyo ukitoka utatoa ujumbe kwa wazazi wako, kesho kutwa utafunga shule kwa wazazi wako, na bahati nzuri hapa Tanzania nzima yote iko hapa. Kwa hiyo at the end of the day tunaamini Singida na mikoa mingine yote itakuwa imeshapata ujumbe huu kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo usikae na ujumbe, kwa sababu ukipata elimu alafu ukakaa nayo haitakusaidia. Wewe tayari umeshafahamu. Kwa hiyo kama alivyosema mtu mwingine hapa, basi hakikisha unatoa elimu hii kwa wale ambao bahati mbaya hakupata nafasi ya kuweza kujumuika na sisi hapa, ili nao wajue dalili, namna ya kujikinga, wakipata wafanyeje na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nilitaka niongezee hapo, lakini vile vile na mimi ni waasi wanafunzi kama alivyosema mtu mwingine hapa, kwa tunasema ukimwi na kifua kikuu ni mtu na ndugu. Labda kama siku hizi kwa nasema hivi, labda kama siku hizi tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidi kutoka na A. Kama nilivyosema, tutoke na A, tutoke na AIDS. AIDS maana yake ni AIDS. Kwa hiyo A utoke nayo kama mwanafunzi. Lakini AIDS ina uhusiano karibu na kifua.